Bwana, ripoti zinatokea hapa katika viwanja vya makao makuu ya mahakama ya Tanzania, Judiciary Square. Sasa kama ulisikia hotuba ya Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, amemwelezea Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli na namna hali ilivyokuwa ya kuanzisha ujenzi wa jengo hili, na hapa akamtaja aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma ambaye kwa sasa ni mbunge. Huyu ni Mheshimiwa Godwin Kunambi ambaye ni mbunge wa Mlimba kule. Sasa tuko naye hapa anatueleza namna ambavyo alivyopokea simu ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kumwambia atafute viwanja viwili ambavyo watavichagua ili kuona mahakama itajengwa. Huyu hapa Godwin Kunambi anatueleza hapa namna ambavyo alivyopokea simu ya hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Ninafurahi sio na kifani. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha kazi ambayo ilianzishwa na mtangulizi wake hayati Daktari John Pombe Magufuli. Kihistoria tu, na mimi leo ni faraja kuona Jaji Mkuu kwenye hotuba yake amenitaja, na mimi nakumbuka kwamba nilipigiwa simu nikiwa ofisini majira saa 9 hiyo siku na nikaulizwa maswali machache kwamba mahakama umeshawatengea eneo? Nikasema ndio, karibu na mji wa serikali Magufuli. Na niliposema ndio katika mji wa serikali, akaniuliza swali lingine, nafahamu wewe kwa taaluma ni mwanasheria, unafahamu nini maana ya separation of power? Nikasema ni mgawanyo wa madaraka katika mihimili mitatu ya dola, yani bunge, mahakama na serikali. Akasema unadhani mji wa serikali kukaa karibu na mahakama ndio separation of power? Nikasema Mheshimiwa Rais, nadhani nimekosea. Akasema sikiliza, ninakupa nusu saa, tafuta eneo lisilopungua eka 50. Jaji mkuu yuko hapa Ikulu, atakuja hapo hapo ndani ya nusu saa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilitafuta maeneo mawili kama alivyosema Jaji Mkuu, eneo la Chimwaga na eneo hili tuliopo leo. Lakini Jaji Mkuu alipendezwa na eneo hili na walinikuta hapa na wakakubali kwamba mahakama sasa ijengwe eneo hili. Sasa nataka kusema nini? Kwamba kimsingi kama kiongozi kijana na kila sababu ya kujifunza, lakini pia kujivunia kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu, hasa katika kuhakikisha anakamilisha miradi yote ile iliyoanzishwa na mtangulizi wake hayati Daktari John Pombe Magufuli. Na kimsingi Mheshimiwa Rais anasema kazi iendelee. Maana yake nini? Kazi iliyoanzishwa na mtangulizi wake sasa Mheshimiwa Rais anaendeleza na kukamilisha, na sisi leo Watanzania ni mashuhuda.